Kumbuka, mapenzi hayajaumbika kwa ajili ya watu fulani, rika fulani, jinsia fulani, hapana. Mapenzi yameumbika kwa ajili ya kila mtu hapa duniani. Kila mwanadamu anahitaji a experience love, mapenzi. Na mapenzi ndio kitu pekee ambacho kila mtu lazima akitoe na akipokee. Na ili uweze kupata mapenzi, kwanza lazima utoe mapenzi. Kwa sababu ngoja nikwambie kitu kimoja kwamba ili either ufanikiwe kwenye biashara, ufanikiwe kwenye maisha au upate jambo lolote hapa duniani, lazima kwanza uwekeze, uweke. Kwa mfano, unataka mazao mengi, lazima upande mbegu, imwagilie maji yote na ije kuchipua. Kwa mfano, unataka kuanzisha biashara, lazima uchome pesa, muda na nguvu zako ili uje kupata matokeo. Chochote kile unachokihitaji kukipokea lazima kwanza upoteze. Sasa kwa nini watu wanaumia sana kwenye mahusiano? Huwa wanataka wavune sehemu ambako hawajapanda. Yaani wao kwamba you are a receiver, wewe unataka upokee kila kitu. Mapenzi uoneshwe wewe, mahaba uoneshwe wewe, huduma upewe wewe, kila chochote. Ndio maana wale watu ambao unakuta sana sana wao wanataka investment ya mapenzi ifanyiwe kwenye maisha yao, mwisho wao unakuwa ni mbaya sana. Ndio wale watu ambao wanakuja kupoteana na kuumizwa sana kwenye mahusiano, kwa sababu inapotokea yule mpenzi wao akaanza kufanya ndivyo sivyo, akaanza kuwa tofauti, kwa sababu ni mwanzo tu walikuwa wanapendana, anampenda sana yeye kupitiliza, lakini baadaye kwa sababu hakuweza na yeye kuinvest, akakaa kimya, akajitenga, hahusiki kwa jambo lolote, basi yale mapenzi yalipopungua upande wa pili, yale mapenzi yakaja yakamwathiri. Ndio maana watu wengi unakuta wanaumia kwenye mapenzi kwa sababu wao hawatoi mapenzi. They don't show love, they don't give love. Wenyewe wako kama receiver. Lakini nataka nikwambie kwamba ili ufanikiwe uwe na mapenzi ya dhati na upendo kupitiliza, lazima uoneshe upendo na wewe. Upendo lazima uwe ni balanced. Ukionyeshwa upendo na wewe onesha upendo. Sio ni mtu ambaye unaonyeshwa upendo alafu umekaa kimya, unambania mpenzi wako, haueleweki, hausomeki. Hii ni hatari sana kwa sababu itatengeneza jeraha kubwa ambalo baadaye utakuja ujute kwenye maisha yako. Nawapenda sana, nataka unapoonesha upendo na wewe onesha upendo, share, shiriki, invest nyote kwenye mahusiano, invest nyote kwenye mapenzi, na hapo ndo mtadumu. Lakini mmoja akiinvest, siku akichoka akajichomoa, wewe uliochomolewa, na maana utaanza kuumia na kuteseka na kuhisi haupendwi, lakini kumbe wewe ulipuuza kumpenda mwenzako kama yeye alivyokuwa anakupenda. Nawapenda sana, nataka mfanikiwe, nataka muwe na mapenzi ya dhati, nataka mu experience the love life na maisha yenu yazidi kuwa ya thamani sana. Naitwa Johaness John, Love Life Coach. Asante sana. See you on the next lesson.